Ebana, majigambo ya Nengatronics Billnass baada ya kufunga ndoa na Nandy bado umekuwa ni moto sana. Nakumbuka pia mara mwisho tulizungumzia sana hili jambo hapa mara baada ya washikaji kadhaa pia kushusha maoni yao pale chini wakisema, oya Nenga, hiyo ndoa bwana ndio kwanza bado ni mpya sana. Brother, tulia, ndoa zina vitu bro, usije kulia. So Nenga bwana amekuwa kitamba mara kadhaa. Leo yupo na kubwa hii hapa ambayo inabidi tuishare, inawezekana pia ikawa fundisho kwa wanandoa. Mkichukua hii inaweza kujenga pia, ama wife wako akaitumia pia kama moja kati ya kitu ambayo itapelekea kunogesha mahusiano yenu, au vipi vipi bwana? Hivi waga wife wako anakusalimia kweli? Yaani ile shikamoo. Bana, nimeona pia baadhi ya ndoa zimekuwa na hiyo tabia. Kutana na bi mkubwa akiamka asubuhi anamsalimia mmewe, shikamoo baba au vipi? So hizi mambo bwana zina saundi zake, sema sio kesi. Bana, wakati ni miezi kadhaa imepita tangu Nenga pamoja na Nandy waweze kufunga ndoa, lakini kubwa zaidi sio kufunga ndoa tu, washikaji bwana wamebahatika pia kupata mtoto sasa hivi. Kwa hivyo hawa ni wa tunasema ma legend sasa hivi, kwa sababu kufunga ndoa juzi tu, lakini kitambo it's been a long time watu hapo kwenye mahusiano bwana. Sema sio kesi. Bwana, Nengatronics brother ambaye amekuwa ananyanyasa sana washikaji ambao hawapo kwenye ndoa, vile ambavyo yeye ana enjoy mengi ambayo Nandy anamfanyia, basi leo anashare na sisi hili hapa. Sema that's why pia umeulizwa kwamba we mkeo anakusalimia. Bana, Nengatronics kwa mujibu wa chanzo cha habari ambacho kilipata nafasi ya kumhoji, aliulizwa pia moja kati ya jambo kubwa ambalo analivunia kutoka kwa Nandy. Anasema moja kati ya kitu kikubwa kwa Nandy bwana ni kitu ambacho hata wanandoa wengine huwa hawafanyiwi, mimi nafanyiwa. Hasa watu wakajiuliza pia kitu gani ambacho unafanyiwa Nengatronics na wanandoa wengine hawafanyiwi. Billnass, unafanyiwa nini bro? So Billnass bwana, yeye anasema Nandy bwana humsalimia kitu ambacho watu wengine hawafanyiwi kwenye ndoa. Sema huko mnajua wenyewe bwana. Kama upo kwenye ndoa unaweza kuniambia sasa hivi kwamba hili hapa bwana Billnass ni utoto mwingi bwana. Bwana salamu vitu vya kawaida hivyo. Sasa kwenye ndoa bwana kuna salamu za aina nyingi. Unajua zile mnaamka asubuhi, mambo vipi, imekuwaje, kula, fanyaje, sijui nini. Hey jamani, mmekula tena asubuhi. Hiyo hapo ni ya kwangu bwana. Nilikuwa napita pita tu. Sema ila kuaga nyingi bwana. Nikianza kuelezea hapa tutakesha. Lakini nimeona sipo kwenye ndoa, lakini nimeona watu wengi kwenye ndoa wana salamu asubuhi zinakuaga mambo ndio kitu kizuri. Ni ile mambo au vipi inakuaga ina sound sana hiyo hapo, ama umeamkaje na vitu kama hizo hapo. Lakini kuna watu pia wakiamka asubuhi hawasalimiani bwana. Yaani kuna washikaji wakiamka asubuhi hawasalimiani kabisa, yeye na bebe wake, yani ile akiamka asubuhi mnaangaliana tu hapo, kila mtu mbele hapo, au vipi? Nikuuliza tu hivi nivae koti gani hapa, suruali yangu siioni hapa na vitu kama hizo hapo. Hapo ndo wengi kinoma noma mtaani kwetu huko. Lakini wale ambao wanalala na bebe moja kitanda kimoja, afu asubuhi eti ile wanatoa salamu ile baada ya kuamka, mwanamke wako anakupa hai. Sasa achana na hai, mwanamke wako anakupa hii kwa sababu hii ni salamu. Sasa anakupa ile shikamoo au vipi bwana? Da, noma sana. Sema ni kama ina kiheshima hivi, hebu ivutie kodi ambayo ivutie pumzi kidogo hiyo salamu. Ivutie pumzi kidogo hiyo salamu, yani ile shikamoo, anakusalimia mkeo. Sasa hiyo ni asubuhi. Bana, kuna namna hapa Billnass sio kwamba ametupiga, yani kuna namna kama ana enjoy hivi. Hebu jaribu kuimagine. Nimekwambia jaribu kuimagine kama hiki ambacho Billnass katupanga ametupiga. Nasema asubuhi waifu wake humsalimia, shikamoo, shikamoo baba, shikamoo baby, au vipi? So hivi ndivyo mambo zinavyokwenda kwa upande wa maisha ya Billnass, yeye pamoja na Nandy. Na Mwamba anasema yeye ni moja kati ya watu ambao yani wale wachache sana ambao wanaenjoy kinoma kwenye ndoa yao. Sasa wakurungu hapa chini kwenye maoni wanasema oya Nenga, bana, tulia kwanza, hiyo ndoa yako ifikishe miaka hata 4, 3 hivi 5, hapo ndio tuanze kuzungumzia hizo mambo. Sema mimi nawaombea washikaji wafike mbali kinoma, kama wawe kama Aika na Real, eti, kama na Vikenzo. Sema na Vikenzo bwana hajaigi kufunga harusi ya jamaa, ila wana watoto wa kutosha. Sasa kuna mshikaji pia alisema wakija kujichanganya wakafunga ndoa tu, hapo ndio shetani anakuja kupiga hodi. Ni bora wabaki hivyo hivyo milele, ama kama wataoana waende tu wawili.
Sema harusi ni harusi tu, kitendo cha wao kufunga harusi hapo ndo matatizo atakapokuja kuanzia. Bana, sawa kwangu ni ushauri wa Kurungwa. Nengatronics ametutambia kile ambacho anaenjoy nacho kwenye ndoa yake. Wewe unaweza pia kututambia kwamba oya, unashangaa salamu mimi sasa. Noma. Bana, sio kesi. Kazini wako na sign out saa hii hapa bata la Nandy, la Nengatronics pia tumekuwa tunaliona, na unajua pia kwamba unaipata wapi nyumba ya Bukujero kwa mfano. Bana, endelea kuitizama Hot Chamber, acha ni sign out. Dakika 3 mimi nitakuwa hapa au vipi vipi.